Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kuniwezesha kuyafanya haya ambayo ninakusudia ninaendelea kuyafanya, na bado nipo mkoani Kigoma. Mungu akipenda, muda si mrefu kutoka sasa tutamaliza ziara yetu mkoani Kigoma, tutaelekea Kahama, na baada ya Kahama tutaeleza wapi tunaelekea. Lakini yule anayefuatilia vipindi vyangu anajua T.R.Msigwa anatoka hapa anaelekea wapi na nini anaendelea kufanya. Nukta ni tatu tu muhimu, lakini ningependa kuzungumza kwa dakika chache sana. Kigoma kwanza kuna neema ya mvua, mvua nyingi sana inapiga kidogo kidogo, lakini kila kukicha ikishinda leo kesho inapiga. Niseme maneno machache sana. Niliweka dhamira katika nafsi yangu, itakapofika sehemu nimejiridhisha mtu akitumia dozi moja atapata mafanikio kwa 99% au asilimia zaidi ya 100, kwa maana amemaliza tatizo hili la mistari miwili, tutairusha website. Tukirusha website, lengo letu tuanze sasa kuijulisha dunia kupitia website kuwa tumeweza kufanya jambo fulani. Tumeweza kuondoa mstari unamtambulisha kwa mtu huyu ni positive. Atayependa atatumia, atakayependa atatumia karanga. Kila mtu ana uhuru na mtazamo wake katika kupambana na changamoto zinazomkabili kwenye swala la afya. Kwa hiyo kazi kubwa ilikuwa ni kuimarisha mfumo wa kinga, kuondoa wingu au virus kwenye damu, kwa lugha nyingine kuiondoa. Lakini kikubwa zaidi kilikuwa ambacho mimi kinanifanya niendelee bado kukimbia au kuendelea kuchimba ni namna gani tutaweza kuimarisha mfumo wa damu kwenye aina yote ya grupu zote za damu. Yaani mtu akiwa na grupu O, B na kadhalika, akitumia aweze kupata mafanikio makubwa sana. Ye mwenyewe aseme kweli nimepata mafanikio makubwa baada ya kutumia dawa ya 4A9 na 4A5. Kwa hiyo ninakuomba mtazamaji, ni vizuri ukatembelea na ukaitangaza website yetu www.trmsigwatv.com. Website hii tutaendelea kuitangaza nje na ndani na nje kuhakikisha watu wengi wananufaika, na tutajitahidi kwa uwezo wa Mungu kuhakikisha website inakuwa nzuri zaidi, kwa maana yenye kukizi haja kimtazamo, lakini kivitendo, kwa maana wale watu wanaotutafuta wanaweza kupata mafanikio makubwa. Kwa hiyo ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufikia hapa tulipo. Na ninatoa fursa hii, yani ninatoa katika safari yetu yote ya maisha yetu, tutakuwa tunawasaidia sana viongozi wa dini wa aina yoyote, lakini akiwa kiongozi wa dini, lakini vile vile kuwatizama kwa jicho jema mayatima, kuwatizama kwa jicho jema wajane, kwa sababu tunaamini hapa tulipofika hatukuomba proposal, hatukuandika proposal kuomba misaada. Ni jitihada zetu na Mungu anatupa mtazamo, anatuwezesha ili tuweze kufikia katika lengo. Hili ni jambo ambalo mimi limenifurahisha sana. Kwa hiyo ni lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwasaidia viongozi wa dini au wasiokuwa viongozi wa dini wanaofanya kazi ya Mungu kutokana na kuamini hapa tulipofika si kwa jitihada zetu, ni nguvu ya Mungu. Hilo ni jambo muhimu sana ambalo tunatakiwa kulifanya na kuendelea kulifanya, kwa sababu sasa tumeweza kupata mahesabu maalum yanayokwenda kutuongezea aina nyingine ya kuimarisha mfumo wa damu, ili mtu anaoishi na VVU akila karanga zikipoteza uasilia, maana karanga inaozesha damu, inaweza ikasababisha kansa, inaweza ikapasua mishipa ya moyo, inaweza ikakupa kisukari, inaweza ikakupa pressure, inaweza ikakufanya upate stroke. Karanga, haya yote yanasababishwa na karanga. Kwa hiyo bado ilikuwa ni changamoto kwangu, ni namna gani tunaweza kupata mti ambao unaendana na mwili, mwenendo wa mwili wa mwanadamu kwa kuimarisha mfumo wa cells ambayo inafua damu kwa wingi na kwa muda mfupi. Kwa hilo tunamshukuru Mungu tumelikamilisha. Mkoani Kigoma tumekamilisha tafiti yetu ya chanjo, tumekamilisha yale yote ambayo Ilikuwa ni ndoto yetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekamilisha. Nawashukuru watu wote waliotusaidia, kwa sababu gharama ilikuwa ni kubwa na ni kubwa sana hadi leo. Lakini tunashukuru Mungu sasa tumevuka hiyo awamu ya kwanza ya kukamilisha. Sasa tunakwenda awamu ya pili. Awamu ya pili ndio maana nilisema lazima tuende na mifumo ya kidunia. Ndio maana tumeirusha hiyo website yetu ambayo itakuwa watu wanaifuata na kujua kila kitu ambacho tutakuwa tunakifanya tunakipeleka kwenye website yetu. Kwa hiyo ni vizuri ukatembelea na ukamueleza mtu, hasa ni waombe wagonjwa wangu na wasiokuwa wagonjwa wangu wanaofuatilia waitangaze website yetu, na sisi tutajitahidi kufanya kila linalowezekana iweze kufika mbali zaidi, watu wengi zaidi duniani waijue website yetu kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu tuna vijana mahiri wenye uwezo mzuri sana katika masuala hayo ya kimtandao. Kwa hiyo tutawatumia vijana wetu hao kuhakikisha website hii inaweza kufika, itawafikia watu wengi sana duniani, na taarifa za T.R.Msigwa zitafika duniani kote kupitia vijana mahiri makini ambao wako katika mtandao. Nilikuwa sina maneno mengi leo, nilikuwa na maneno haya machache. Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kukamilisha kile ambacho kilikuwa ndani ya nafsi yangu. Tulikejeliwa sana, watu walitukejeli sana, watu walitubeza sana, watu walitunyanyasa sana. Lakini mimi sintolipa kisasi, yani sintokuwa na chuki na watu kwa sababu ni mitazamo, uelewa. Tafiti ni pesa nyingi sana. Kuna watu wa binafsi wataka tuwape taaluma yetu, si tubaki watazamaji. Ni vibaraka vibaraka tu hawa, lakini tulikuwa tunajua tutafika sehemu kila kitu kitakuwa kizuri, kwa sababu tulikuwa tunajua tulipotoka, wapi tulipo, wapi tunaelekea. Kwa hiyo tumeshamaliza kazi yetu. Iliyobaki sasa ni namna gani tutakabiliana na mfumo wa kidunia, ni namna gani tutawafikia binadamu wenzetu duniani kwa ukaribu zaidi na kwa wingi zaidi. Hiyo ndo kazi iliyokuwa mbele yangu. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itatimia. Kwa ujumbe huu mfupi nitautuma kwenye namba zote za WhatsApp na kwenye mitandao yangu ya kijamii nitaituma taarifa hii. Lengo ni kumshukuru Mungu, lakini kuwaambia tunaweza kutembelea website yetu www.trmsigwa.tv.com. Kwa hiyo unaweza ukatembelea website yetu. Kama kuna chochote utaniandikia, una ushauri, una kitu chochote kile ambacho unataka sisi tukijue, ni vizuri ukaweza kutujulisha. Kwa hiyo nimshukuru sana Mwenyezi Mungu na niwapongeze wote waliotusaidia, lakini hata wale ambao hawakutusaidia sisi tunawaombea, kwa sababu tulikuwa tunajua tunapotoka, wapi tunaelekea. Tulitarajia changamoto zitakuwa nyingi. Moja ya changamoto ni watu kutubeza, lakini sisi hatutofanya hivyo. Wakihitaji msaada kutoka kwangu tutawasaidia. Wakitaka kushirikiana na mimi wakae nyuma yangu, tuendelee mbele, lakini sio mimi niwape taaluma yangu. Hilo swala halipo. Ndio maana tumefikia sehemu sasa tunasema tumeweza. Tunarusha website yetu, iko angani sasa hivi, unaweza ukaenda ukatembelea kwenye mtandao ukaipata. Kama una ushauri ukatupa, na mengineo mengi ambayo yapo unaweza ukatujulisha. Kwa hiyo zaidi ya haya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nimefurahi sana kuona nimetimiza ndoto yangu kwa 100%. Kilichobaki mbele yangu sasa ni kukabiliana na mfumo, lakini vile vile nawezaje dunia kunijua kwa 100%. Hizi ndo bado mbili hazijatimia, lakini katika upande wa dawa, namna kuimarisha mfumo wa damu, namna kuondoa virus na kila kitu tumemaliza. Changamoto ya vipimo feki tumemaliza. Kwa hiyo sasa kilichobaki ni kuhakikisha tunafikia katika lengo ambalo tunakusudia. Hii ndio nukta muhimu na mazungumzo yangu. Kwa hiyo video hii fupi, niko mkoani Kigoma, nitaituma. Wale watu wote wenye matatizo ambao wanahitaji dawa lakini kipato chao sio rafiki, kwa furaha yangu wanitafute nikiwa Kigoma, nitajua namna ya kuwasaidia. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.